Sijawahi pata kusikia mama kama huyu anayewanyanyasa watoto wake na kuwadhalilisha. Maswali bado ni mengi. Sio mama yetu.
Hapo zamani za kale palikuwa na sungura na fisi.
Hadithi njoo.
Hebu acheni ujinga wenu, mimi sijawa bibi yenu.
Ngoja kaa kidogo, kaa kidogo usikilize. Mimi ninavyoona hii hadithi itakuwa ni ya kuvutia sana.
Mama, ulikuwa na mashaka sana na Lucas, lakini sasa wakati wetu wa kuoana umefika. Amenipa salamu nizilete kwenu. Baada ya Jumamosi hii, Jumamosi ile inayofuata wanakuja kutoa mahari.
Mbona sikuelewi? Kuna hatua ya kuanza nayo. Sasa imekuwaje? Au ndio mmeimaliza kimya kimya?
Wifi, sio kila kitu kishirikishe watu wengi. Dunia sasa muda ni mdogo sana. Watu wako bize, tena wanahangaikia vitu vya muhimu. Pointi hapo ni kuoa tu, sio mambo ya nenda rudi, nenda rudi.
Mimi uzungu wenu utanishinda. Naamini hata hao mnaowaiga wana mila na tamaduni zao. Nyinyi mnaiga vibaya. Na kwa staili hii hatuwezi kwenda Nyaso.
Sawa, taratibu za barua zitafanyika, ila najua wewe huwezi kukataa na mimi sitokataa. Ndio sababu nimezungumzia swala la posa ili tujiandae kwa ugeni mkubwa unaokuja.
Mimi naona hapo imeeleweka. Bikadwela, andaa vigeregere vyako vya kutosha. Na kuhusu masuala ya chakula, nini na nini, vyote niachie mimi hapa.
Mimi moyo wangu haulipokei vizuri jambo hili. Ni la heri lakini sijui kuna nini.
Wewe na hizo hisia zako za wazee wa kale, mpaka utafsiri ndoto, nyota na hisia kama hivyo. Mapenzi ni kitu kilichokuwa wazi. Mimi sioni haja ya kujivutavuta tena hapo. Waambie waje.
Napenda Sindi uolewe. Lakini naliona shinikizo lako ni la zaidi katika kuoana kwenu kuliko Lucas. Pia mstari niliokuwekea wa malezi nahisi umeanza kupita pembeni yake. Ikiwa hivyo, mimi naogopa.
Mama, najua wasiwasi wako, lakini sikuwahi kwenda kinyume na maelekezo yako. Lucas ananipenda sana, nami pia nampenda.
Hivi ikiwa katika ndoa yenu kama hayupo Mungu, nani atamburuza mwenzake?
Wataburuzana kwa zamu.
Nini?
Hey.
Unakwenda?
Wewe njoo ufungue mlango.
Nijibu, unakwenda wapi?
Nakwenda nje.
Kama una hamu ya kukaa nje, nenda kakae uani.
Unanifanya mimi bata eh?
Tena afadhali ya bata. Akinya uchafu wake nitazoa. Lakini sio mwanaume wewe. Unaofanya yanayonuka na ukiambiwa wala hujali.
Hivi unataka ujue nini hasa ili uridhike?
Kwa sasa sitaki kujua lolote. Baki humu humu ndani, hamna kwenda popote.
Hiyo amri umeitafakari kweli au ni hasira? Maana nazidi kukushangaa.
Mimi nilishacha kukushangaa tangu uliponidhihirishia kuwa unalala gesti. Sasa hiari imekushinda. Lazima yangu ipokee.
Ungekuwa ulitoa mahari kwa wazazi wangu ungefanikiwa. Wewe hujanioa.
Tumeoana.
Wenzako wako wapi leo?
Kaka, chimbo limevamiwa sana na walimu. Na hasa Mwalimu Mshama ameahidi kulifukia.
We, hivi kwa maneno yote yale nikamwahidi kula naye sahani moja. Nilishamwahidi aachane na habari za chimbo. Nikamwahidi kula naye sahani moja. Na hapa namwangalia yeye, nikimuona namzukia humo humo ndani.
Hapa rahisi tu. Shule yenyewe haina uzio. Unamlukia kama chui.
Aka kabinti nakatamani sana.
Kako vizuri sana. Kapitie tu, maana nako ni wale wale watoto wa walimu.
We, kipiga kelele na kuua.
Nimekuona, njoo hapa. Wewe njoo hapa. Leo hapa hapalaliki. Ulichokifanya nakijua. Nenda kwa bwana wako uniletee 100,000 yangu sasa hivi.
Umempa wewe nikamdai mimi. Sikuelewi.
Usinichanganye hasira zangu nikazimalizia hapa hapa. Bwana wako kaninyang'anya pesa kwa ajili yako. Nataka pesa. Acha masiala hayo. Hakuna pesa, ukiuma tumbo utafia hapa hapa.
Pesa ataleta, hana ujanja. Akizileta katuingize kwenye bima ya afya.
Pesa yenyewe iko wapi? Mtaji hiyo hiyo. Kula. Ya kustarehe. Kavua uniform huko ukafate pesa. Hapa hakuna kulala.
Nikafuate pesa wapi? Kama riziki zitarudi.
Nyanyuka umeze dawa.
Pole sana, utapona haraka. Hii tatizo limeanza lini?
Leo asubuhi nikiwa shule nimepigwa na wenzangu.
Mwenyezi Mungu, mbona watu wamekuwa na roho katili kiasi hiki?
Mdogo wangu, hizi ni nyakati za mwisho zilizotabiriwa, zimefika.
Ni kweli dada, nusura nusura za watu kutaka kuuawa zinatokea kila mara.
Inabidi wanaoamini tumuite Mungu aokoe jamii yetu, kwa sababu maisha ya hofu yanatuzunguka. Utakula kidogo mwanangu.
Hapana.
Ule kidogo upate nguvu.
Kumbe kila kitu kinawezekana, ni kujipanga kimkakati tu.
Leo umenipa mshangao.
Tena usiowezekana.
Na neema neta chakula umepika.
Ah, hilo dogo. Nikwambie kitu? Paka kapuliza moto jikoni.
Sio kweli.
Kweli?
Na likiwezekana hilo, basi hata Lucas utamruhusu amuoe Cindy.
Haya, umekuwa mfalme njozi. Umeota limekuwa lisilokubalika. Uchangae sana mke wangu.
Shikamoo mama.
Shikamo yako sintoshiba. Nataka 100,000 yangu sasa hivi.
100,000? Subiri nimalize masomo, nikipata kazi nitakupa laki laki nyingi.
Maneno ya kijinga huambatanika na ahadi za kufikirika. Mimi nataka pesa nilizonyang'anywa. Wewe unanipigia filimbi. Nitakucharaza vibao. Usiku umekataa kwenda kuleta pesa. Asubuhi unataka pesa, mimi nitazitoa wapi?
Kama umempenda Kambangu, nenda kaichukue wewe hiyo laki.
Utakula shule leo. Uende shule mpaka nitie laki yangu mkononi.
Niache niende shule. Niache niende shule.
Nenda kaka Mbango akaleta laki yangu.
Upatia dimu. Hivi unataka Kambango atuoneje? Eh? Unataka sisi tuonekane wabaya eh? Kambango amemleta mwenyewe kututambulisha kwa ukicheche wako. Ametuletea vijisenti nasi tumeviona vitamu. Alafu unaanza kuleta shughuli. Pasua. Jinga.
Shani simpendi sana, lakini ananivutia. Usumbufu wa kumpata umekuwa chachu sana kutaka kumuona kila kukicha.
Nishakuona wewe penda penda sana. Utauza pikipiki ununue mkokoteni. Demu mwenyewe wa viwanja na kukimbiza kama bwege mshikaji wangu.
Sikia nikwambie mwanangu, wewe unajua huko nini tunamuita Bushoke? Shani na bwana yake, tena jambazi, anatembea mchana kweupe na bastola kama fimbo.
Si nimekwambia mimi? Kugombea demu natuchekesha mshikaji wangu. Demu mwenyewe yupo kama katuni. Achana naye.
Nataka nimuoe akimaliza shule. Nitaachana naye vipi?
We chizi nini? Au nganjuli imepanda babu? Hapa ni shauri njia ya mkato ya kumalizana na yule mwalimu mkorofi babu.
Nikumwombea kwa shetani tu akutwe na vyeti feki. Atumbuliwe.
Oyo. Mwanangu, sikia. Why faster Bimkola kambananisha mwanangu. Faster mwanangu. Sema nini? Laki yake unayo? Kwa hiyo ukiachana Shani si unakuja shuleni eh?
Acha leo niwe na Shani. Kesho nitakuja.
Ah? Baridi mwanangu. Sema nini? Kwa leo unaniachaje rafiki yangu?
Tumia nilizokupa, nitakuongezea kesho.
Poa poa.
Pole. Umekuwa biashara inayochagua wateja. Mama yako amekuweka mnadani. Anayezidi bei ndiye anayempa. Nenda kashtaki.
Mbona hujaenda kushtaki kitengo cha wanaume wanaonyanyasa wanawake zao?
Tatizo mimi sijamuoa, lakini nyinyi ni mama yenu mzazi.
Sijawahi pata kusikia mama kama huyu anayewanyanyasa watoto wake na kuwadhalilisha. Maswali bado ni mengi. Sio mama yetu.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Shani. Vipi, mama yupo?
Yupo, umemletea pesa?
Ndio. Zipo, mwambie aje achukue.
Anasikia atakuja.
Bimkola. Bimkola. Umeletewa pesa zako.
Ujambo mkwe. Jana ulifika salama?
Nipo salama na pia nilifika salama jana.
Ongea na mpenzi wako vizuri utakavyo.
Nipe begi langu niende shule.
Begi liko salama. Malizana na mwenzio kwanza.
Sina cha kumalizana naye. Huu ni muda wa shule.
Nawe nenda nje wapishe vijana waongee. Umenyosha masikio nataka kusikiliza nini?
Nataka pesa niondoke.
Hakuna pesa za kupewa. Fanya kazi.
Shani, mbona unakuwa kigeugeu, hueleweki? Hivi hujui kama hisia zangu ziko kwako na kila mtu analifahamu hili?
Mimi nina malengo yangu, niache nisome kwanza.
Kwani malengo yako hayawezi kukamilika tukiwa tunaishi pamoja?
Malengo yangu hayawezi kutimia nikiwa kwenye ndoa. Nahitaji kutimiza ndoto zangu nikiwa mimi tu.
Kwa hiyo nitaki?
Sijasema hivyo. Nataka nitimize ndoto zangu mwenyewe tu.
Shani, ukweli umenitikisa tikisa kwenye kapu hili la mapenzi mpaka nimechanganyikiwa. Kambangu asielewe nifanye nini.
Mwambie Bi Mkola nipe begi langu niende shule.
Bimkola. Bimkola, mpatie begi lake.
Mmeshakubaliana?
Ah, wewe mpatie tu.
Mie tena hayanihusu.
Naomba hela ya shule.
Muombe mpenzi wako.
Akusindikiza.
Mwisho mlangoni.
Poa.
Hiyo njia ndefu sana.
Mimi nafikiri angeonja maumivu.
Wazo langu, mfinye kidogo, anaweza kujirekebisha.
Alafu yule mwalimu ana sifa mbaya sana kwa wanafunzi. Sasa mimi nafikiria anayeua kwa kunyonga yastahili na yeye auawe kwa upanga.
Kwa mawazo hayo utaharibu sasa. Utaichochea kesi ya kubaka. Unajua hakuna kukwambia.
Amebaka huyo?
Mimi nikichukua kicheche mnaponda wenyewe. Sasa mtoto wa mama umebaka. Gereza linakusubiri.
Mwanangu jiangalie ujue. Usichukulie poa ujue hiyo kesi. Yaani bora hata uvute bange. Yaani bora hata uvute nganjula mara 10. Vipi? Oh, mwanangu baadaye bwana.
Najua hiki ni kijiwe cha bangi.
Tutawakamata tu.
Nipatie hicho kiti hapo. Faraja. Nikiangalia katika somo langu la Kiswahili, muhula huu nilichotakiwa kufundisha nimemaliza. Leo tupigeni tu story. Mnifundishe ule mchezo wa kubeti unachezwaje?
Piga kushapu. Kwa nini kila siku nyie?
Sio tunajiamini. Mtoto wa kiume hawezi kuogopa jela.
Sinywi hiyo chai.
Unaung'ang'ania mkate kama umenuiziwa.
Unanilazimisha kukupiga. Hujui kama unaharibu ndoa ya mwanamke.